Umejuaje kama nimefika?
Umeniletea ndizi. Nipe tu. Najua umeniletea mimi.
Asma, umefikaje hapa? Au kuna mtu amekuleta hapa?
Umejuaje kama niko hapa? Maana nimekuja pale nilipokuona siku ile, sijakukuta.
Nilikuwa shamba asubuhi, ila pole kwa usumbufu. Lakini ninaweza kukuonyesha kijiji chetu.
Jabiri, nitafurahi sana. Natamani kujua uzuri wa kijiji chenu.
Jabiri, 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 samahani nakuhitaji.
Habari yako?
Safi. Au kwa sababu anatokea mjini ndio maana ukamwona mtu wa maana sana. Sikiliza nikwambie, ana mchumba wake yuko mjini. Naona unajihangaisha tu bure.
Asia, hisia zako hazifanani na maneno yako kabisa. Umepata wapi ujasiri huo? Mimi nimekuzoea, sio jinsi ulivyo hivyo Asia.
Wewe kuku, achana na bwana wangu.
Ni kina nani wale?
Yule uliyosimama naye ni mpenzi wangu, na yule ambaye umesimama naye wewe ni rafiki yake.
Samahani, una miaka mingapi Jabiri?
18. Una maana gani kuniuliza hivyo?
Usijali, tunaweza kuendeleza safari yetu.
Sawa.
Namba mshimku namba mtombo namba mshimku namba tuka tomo namba katongo namba mshimku namba mvumo namba mkomanyao namba tuka kome namba kuna ushaumu kuna machezo kuna fulamoyo namba kuna fulamoyo namba kuna zongo namba jamsukule namba mshimku namba kio yeah.
Yeah. Namba kuna zongo namba jamsukule namba mshungu namba toka. Namba mshungu namba kio namba mshungu namba kio mshungu. Namba mshungu namba zongo namba kwetu namba jamsukule namba mshungu namba kio. Zongo namba kio tu. Yeah. Yeah. Namba zongo namba jamsukule. Namba mshungu namba kuna zongo namba jamsukule namba mshungu namba kio tu kakome namba kakome kio kakome mshungu namba kio. Namba kuna zongo namba jamsukule namba jakiviza namba mshungu namba kio. Haya, nisikilize vizuri mashariti. Kuna mzee kapita leo asubuhi nyumbani kwako.
Kuna mtu ndio kapita, mzee Mdiba.
Ah, huyu mzee Mdiba. Mimi nilijua tu. Unasikia? Mimi nilijua tu. Na huyu kapigwa zongo la msukule. Sawa? Sasa nimeamua leo kumsaidia. Sasa ninachokuambia masharti. Sawa, ya huyu mtoto. Yaani kuanzia sasa hivi hapa ukiondoka hapa, asije akamuona huyu mzee Mdiba mpaka mtoto atakapokuwa. Sawa? Ni kwamba akishamuona tu, mama huna bahati, mtoto huyu utamkosa. Naomba masharti yangu yazingatiwe. Sawa?
Asia, sioni sababu ya wewe kuwa hivyo. Jabiri atabaki kuwa wako tu, ila usipokaza atakushinda.
Hata sielewi. Kiukweli Jabiri anaweza kunifanyia hivi? Kaniumiza sana, ila nitamkomesha.
Unataka kufanya nini? Asia, sitaki kuamini unachokusudia.
Landa, kama unajua hilo, sihitaji unishauri kitu chochote. Au unapenda mambo yanayoendelea?
Asia wewe, kwa nini unakuwa hivi? Sitaki kuhusika juu ya hili. Shauri yako, ila ngoja nikwambie kitu. Shh. Asia, Asia, Asia.
Wewe msichana, nilikwambia nini? Nilikuambia kitu gani? Mbona sio mwelewa wewe? Unataka kuitesa roho yangu tu kila siku kwa sababu gani? Akili yako nzima kweli wewe? Na wewe kijana, siku nyingine sitaki kukuona umetanguzana na huyo binti popote pale. Unanisikia? Nikikuona hili jua halitazama salama wewe ukiwa hai. Mpumbavu mkubwa wewe.
Wewe nani mpaka unipangie kuongozana nao? Labda ngoja nikwambie kitu. Unaponiona njiani usinisimamishe tena tena. Na huo mchezo wako wa kuwatisha watu, ipo siku utaisha.
Ah. Wewe kijana unangoja nini hapa? Yaani hujanielewa sio? Ha? Mpumbavu mkubwa wewe. Nikikushika wewe. Wewe. Bizai.
Be.
Mimi nimekuja.
Ni ujio wangu sio kama kawaida yetu kila siku. Ujio wangu leo ni mambo yaliyotokea huko. Kwa kweli roho imeniuma sana, alafu nimeaibika sana, kisha nimefedheheka sana. Kwa kweli inasikitisha. Nimemkuta mjukuu wako yule ambaye tumezungumzia zile habari zetu, yuko na kijana fulani hivi wanatembea, wanashikana shikana njiani, wanacheka cheka. Kile kitendo kwa kweli mimi kiliniuma sana, kiliniudhi. Sasa kosa nililofanya mimi ni kwamba kumueleza ule binti ama kueleza wale vijana kwamba wanachokifanya sio sahihi. Kilichotokea sikukitarajia. Mjukuu wako alikuja akanisukuma wakati sikujua kama inaweza kutokea jambo kama lile. Nilianguka vibaya sana, pungulu. Watoto, watu waliokuwa pembeni kule wakawa wanacheka, leo mtajiba. Kwa kweli iliniuma sana. Nilipoinuka na waona wale wanakwenda kule. Nilichofanya mimi nikaona kwa nini iwe hivyo, nitakwenda kwa Bizai nikamweleza, nijue wewe ndio uliyemwagizia ule mjukuu wako vile, au ni akili zao tu watoto za maana yule mvulana mwenyewe kama kavuta bangi hivi fulani. Unaona? Sasa sijui imekuwa vipi. Wewe sasa ndio utanieleza. Sijui baada ya kumwambia yale mambo ndio akili yake imekuwa tena kachanganyikiwa ama vipi. Kwa kweli nashindwa kuelewa.
Mzee Mdiba.
Naam.
Mimi binafsi yangu siwezi kumweleza binti akufanyie unyama kama huo. Kwanza ni kitendo cha udhalilishaji. Mimi mwenyewe binafsi nimeumia. Lakini Mzee Mdiba, yule ni binti na unajua vijana wanapokutana wanakuwa na mambo yao. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni akili yao tu, lakini sijamtuma mimi. Alafu isitoshe lile jambo letu bado sijamueleza ile binti.
Ndio.
Sijamueleza kwa sababu yule binti hapa kijijini ni mgeni. Alafu kama unavyojua mimi sijaishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni ngumu zaidi kumkimbilia kumueleza kwa haraka. Inatakiwa utulivu.
Ila kwa kweli Bizai imeniuma sana. Sasa kama hujamueleza, sijui ni mlaumu nani. Hujamueleza alikuwa hajui. Lakini kinyume na mimi nilivyodhania kwamba we umemweleza kile kitendo labda kimemuuma, hakukubaliana nacho au vipi. Unaona? Lakini hata hivyo yule kijana aliyekuwa naye tajaribu nimtafute nizungumze naye.
Hapana. Yule binti huenda yule kijana kawa ni rafiki yake tu. Unachokiwaza sicho. Mimi ndio nimekuahidi kuwa mjukuu wangu nitakafanya kila ilivyo umuoe. Namwombea radhi mjukuu wangu. Mzee Mdiba, usije ukafanya chochote kibaya kwa mjukuu wangu wala kwangu. Naomba tafadhali.
Hapana. Kwa sababu mimi na wewe Bizai tumeishi pamoja miaka mingi. Tunaelewana. Tumekwisha fanya mengi ya kuelewana na nini, basi sitathubutu kufanya kitendo hicho cha kumdhuru yule wala kukudhuru wewe. Ila nilivyokuja nilikuwa kweli nilikuwa na hasira kali sana. Lakini ulichozungumza kwa busara zako nashukuru. Lakini mimi naona nikuache nikafanye majukumu mengine huko. Na kuachia wewe hiyo kazi, utajua utaifanya vipi. Baadaye tutaonana, utanipa jibu. Nategemea jibu litakuwa zuri, au sio?
Sawa sawa. Karibu.
Haya Bizai, mimi acha niende zangu, baki salama.
I say Asma. Bah. Mimi niseme karibu sana nyumbani. Hivi Asma, umepata wapi ujasiri wa kumjibu na kumsukuma yule mzee wakati kijiji chote hiki watu wanamuogopa hadi wazee wenzake?
Kwa nini mtu mmoja atawalishe hofu nyoyo zenu kiasi cha kuogopa haki zenu? Kuna kitu muhimu sana nitakufahamisha.
Mi niseme nashukuru kukufahamu Ali, ila naomba nikapumzike.
Asma, nakuomba kaa mbali na mzee ili kunusuru maisha yako na pia kumwondolea bibi matatizo.
Babu, kuna mtu kaniuzi sana leo. Nilikuwa na rafiki yangu tumekuta tumesimama, akaanza kunitukana bila sababu.
Bila sababu?
Ndio.
Inawezekanaje? Hebu nieleze chanzo nijue.
Eti kisa kanikuta na rafiki yangu tumesimama, akaniambia anatembea na mchumba wake.
Ni nani huyo?
Jabiri.
Jabiri. Na huyo msichana ni nani?
Asma.
Asma?
Ndio.
Asma gani?
Anatokea mjini. Ni mjukuu wa Bizai.
Jabiri anakaa wapi?
Anakaa kule chini, rafiki yake Ali.
Asma. Asma, najua unanisikia mjukuu wangu, lakini kitendo ulichokifanya mimi sijakipenda. Hivi umepata wapi ujasiri wewe wa kuweza kumsukuma yule mzee? Wewe unamfanyia kitu kama hicho mzee Mdiba? Unataka mimi maisha yangu niyaweke wapi? Roho yangu niiweke wapi? Kwa nini hata usiulize hata kidogo? Unachotaka ni nini? Embu jiulize, baba yako mwenyewe hapa kijijini nilishamhamisha kwa ajili ya huyu mzee Mdiba. Sasa leo kosa langu mimi ni kukuagiza wewe nileteni mjukuu wangu niongee naye, ndio unafanya haya yote?
Nataka kujua anachojivunia mzee Mdiba ni nini.
Eh?
Naomba nijue anachojivunia mzee Mdiba ni nini mpaka wewe anakupa hofu kiasi hiko.
We mtoto, na uchanga uliokuwa nao unataka kujua anachojivunia mzee Mdiba? Mimi bibi yako nikimwona mzee Mdiba nakosa amani, sina raha. Wewe unataka kujua? Asma, mbona unataka kupotea mdogo wangu? Embu uliza. Kama unashindwa uliza, hata vijana wenzio waulize mzee Mdiba ni nani. Mdogo wangu, kwa nini usije hata kuniuliza? Ungeniuliza, bibi, nimekutana na mzee kasema 1 2 3. Sio sawa. Asma, badilika. We Asma. Asma, kwa nini unakuwa kiburi?
Ali, kwa nini mnamwogopa Mdiba hapa kijijini? Ana siri gani kuhusu hiki kijiji? Au ana kipi anachojivunia kuhusu hapa?
Asma, Mdiba ni gwiji hapa kijijini. Hadi wachawi wenzake pia wanamhofia. Mdiba akitaka kukuua ni dakika chache tu umepotea kwenye hii dunia.
Sasa uchawi wake utafika mwisho. Amejaribu kote, ila sio kumtishia maisha bibi yangu. Kama mmemshindwa kumfundisha, mimi nitamfundisha.
Asma, unajiamini na nini wewe? Kama wazee wenzako wamemshinda wewe utamfanya nini?
Utapata majibu sasa hivi.
Adui yangu muda mrefu. Leo nimekupata.
Sia. Nataka kumfanya nini? Mimi sijui, tulia, tuongee sauti ya chini atasikia. Mimi naondoka. Wewe na usiende bwana.
Utanitambua kuwa mimi ni nani sasa.
Mungu wangu.
Una nini wewe?
Ali!
Ali ana nini?
Mzee Mdiba!
Mzee Mdiba?
Eh!
Amefanyaje?
Mzee Mdiba kamfanya Ali haoni tena.
Hebu nieleze vizuri tatizo ni nini mpaka akamfanya hivyo?
Ila siku tulikuwa tukula juu na Asma.
Ehe.
Asia alisiwa na mahusiano na Asma. Ndio akakasirika akaenda kusemea kwa babu yake.
Sasa na mimi nikutume kwa Asia. Ukikutana na Asia umwambie hivi, Jabiri anasema hahitaji tena kukutana na wewe na wala usimtafute. Nieleze Ali yuko wapi nifuate.
Ali yuko pale jirani na nyumbani kwake.
Haya, acha nifuate. Ali ndugu yangu. Ali imekuwaje?
Jabiri, Mdiba Jabiri. Ameua macho yangu.
Ilia ndugu yangu. Amka twende, hapa ni juani ndugu yangu.
Sioni tena Jabiri.
Mwanangu, mimi nitaongea na Asia, lakini naomba na wewe uje na Asma hapa.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Nitajitahidi kumshawishi Asma leo hii hii.
Nitafurahi ukifanya hivyo, maana jambo hili lisije likafika mbali.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa.
Ila acha mimi nirudi.
Haya.
Pole sana Ali. Hili jambo litafika mwisho.
Asma, usinipe moyo. Sijui kama nitapona. Ha? Naona, Jabiri. Naona.
Usimwambie mtu siri yako.
Asante sana Asma.
Asma. Hivi ni nani? Au ndo mkombozi wetu hapa kijijini? Umewezaje kufanya haya?
Asma, Mama Asia anakuhitaji.
Asia, hivi wewe unakugombania wanaume katika umri uliokuwa nao? Kwa mwanaume gani hasa? Yule ambaye hata miaka 18 hajafikisha kweli?
Kwa nini tunatiana aibu hapa kijijini? Naongea na wewe. Huyo babu yako unayemfanya kimungu mtu ndiye anakutia jeuri, si ndio? Eh? Unaifahamu vizuri familia ya kina Asma? Unafahamu vizuri ukoo wao, si ndio? Unafahamu kitovu cha Asma kilipozikiwa? Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Nakuuliza wewe, naongea na wewe. Asia, ninachohitaji ni wewe ukaongee na babu yako. Sawa? Tatizo amefanya mtu mwingine, alafu babu yako akaenda kumtia ubovu mtu mwingine kabisa. Kwa nini lakini? Hivi kama babu yako ameweza kunifanyia hivi mimi mwanae, itakuwaje kwa mtu baki? Itakuwaje kwa mtu baki na kuuliza? Sasa ninakuomba nyanyuka haraka uende kwa babu yako ukaongee naye. Sitaki matatizo kabisa. Sitaki matatizo. Sawa?
Hivi ni kweli Jabiri anaweza kuachana na mimi?
Asia, huu sio muda wa kujadili hili. Kama mama amesema hayo, basi twende kwa babu.
Kwa nini babu ameamua kumfanyia hivyo Ali? Amemkosea nini Ali? Sikutegemea kabisa iwe hivyo. Yohana, umemkosea sana Jabiri.
Asia, huu sio muda wake. Twende kwa babu. Jabiri tutamtafuta baadaye.
Asia, shida yenu haiwezi kufanikiwa tena, haitakuwa rahisi, kwa maana mnaingilia mambo ambayo hamyajui ukubwa wake.
Lakini babu, Ali hahusiki na ulichomfanyia. Tunakuomba msaidie Ali.
Siku zote anayekutwa na kidhibiti ndiye mshtakiwa, na wewe unataka uwe kama yeye.
Nimekuelewa mama, na nimeshamsamehe, ila asifanye hivi tena kwa mtu asiyemjua.
Asma mwanangu, mbona kama sikuelewi, unamaanisha nini?
Usijali mama, utanielewa. Maana Mungu akikupa maradhi utapona akipenda, ila ya mwanadamu yanaisha.
Mwanangu, maradhi haya tangu Asia akiwa mtoto Pale wazazi wangu walipofariki, baba mdogo Madiba alijaribu kunidhulumu mashamba, na ndio hivi tena mashamba yameshanishinda.
Haya mama, naomba mkono wako.
Ha? Mungu, asante Mungu, asante mwanangu, asante sana. Nashukuru Mungu kwa kweli, nimepona.
Samahani sana, mawazo yangu na hisia zangu vimenipelekea yote kufanya bila kujua ukubwa wake.
Hatukujua kwamba Mdiba anataka kukuoa wewe, na wivu ukampelekea mpaka kumchukia Ali, ila yote uliyoyafanya ni msaada katika kijiji chetu. Asma, kukuchukia wewe ni sawa na ukuni wenye moto kuumwagia mafuta ya taa.
Ni nani amewaelekeza hapa nilipo?
Jabiri amesema hawezi kuwa na mimi mpaka unisamehe.
Nimeshakusamehe, maana haujanikosea. Zaidi umemtambulisha Mdiba kwangu. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho wake. Naamini hata hili litaisha.
Asma, wewe ni mkombozi. Mungu akusimamie. Ukweli ni kwamba tumekushirikisha kwenye matatizo ya kijiji chetu.
Tatizo lenu ni langu, maana hata mimi asili yangu ni hapa. Nitashirikiana na nyinyi mwanzo mwisho. Nitakaposhindwa atatokea mkombozi mwingine.
Jabiri, uwepo wako na hisia zangu uliniumiza sana, lakini na imani amani yangu imerudi.
Asia, tatizo sio wivu, tatizo ni nani umemwekea wivu, na sio kila unayemwona naye ukadhani labda atakudhulumu penzi lako. Amini, nakupenda sana Asia.
Nakupenda pia.
Muoane. Mr. amesindikiza tena porini.
Mtawana bwana.
Wewe mwana Kharaki, rudi hapa. Pumbavu. Umepona eh?
Umepata mganga mzuri kakuagua, umepona, si ndio? Kwa hiyo umekuwa kichwa kikubwa. Mganga wako anajua sana zaidi yangu. Wajidai mwana karashi wewe, tangu kule na kuona unatoka kule unatembea unaona njia, mbona ukuingia kwenye miogo kule? Wafika hapa waniona ndio wajidai. Sasa mimi nakuonyesha kama mimi zaidi na kurudisha katika hali yako mwana haramu mkubwa. Nikuonyeshe mimi zaidi na kurudisha katika hali ile tena zaidi. Shenzi.
Asma.
Nini?
Ali amekufa.
Unasema?
Ali amekufa Asma.
Huyo ni mzee Mdiba.
Eh?
Ali hajafa. Ila tumwahi kabla hajafanya chochote.
Haya sana twende.
Ali. Jamani. Ali jamani, amepataje kweli wewe? Jamani, mjukuu wangu. Ali.
Ali.
Bisai, mwenzangu tumeona vihoja leo. Yaani Ali amekufa. Ali amekufa.
Ali yupi?
Ali mwenyewe Ali. Basi mjukuu wako alivyokuja, akamuita mara tatu, Ali, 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 Ali asiamke nini? Yaani nakwambia tumekimbia.
Hebu kwanza, labda sijakuelewa. Ina maana mtu kafa, Ali amekufa, mjukuu wangu aje kumuita akamka.
Ali mara tatu. Ali yule anaamka. Ngoja tuzimwage mbio.
Kabisa.
Tumekimbia. Yaani kwa kweli mwana mjukuu wako tuna kipaji gani?
Huyu mtoto ni mtoto aina gani?
Kwa kweli hata sielewi.
Kwenye kundi gani sasa?
Mwenzangu.
Haya Bisofi, mimi nashukuru, lakini safari mwenzio umeletewa kioja.
Mwenzangu hatuishi hoja.
Zai, nimekuvuta huku kando ili tuje tuzungumze maneno ya kitu kizima. Mjukuu wako wewe Ndio anayenivurugia mambo yangu mengi siku hizi. Yule mtoto ukimwona kama mtoto, lakini sio mtoto, ni mtu mkubwa mwenzangu. Ndio maana anafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa ninachokwambia Bizaya, ninakupa siku 3 uwe umemuondoa hapa kijijini mjukuu wako. Ikifika siku ya 4 nimemwona yuko hapa, kutafanyika kitu kikubwa, nitafanya maajabu. Jua badala kutoka mashariki kwenda magharibi, litatoka magharibi litakwenda mashariki. Na hiyo sio utani au masiara. Nitalifanya hilo, litafanyika. Natumai umenisikia na utafanya hivyo.
Ninayoyasikia hapa kijijini leo nataka unionyeshe. Yaani leo nataka unionyeshe wewe mwenye. Nimechoka kusikia na watu. Wewe mtoto aina gani? Nimeletewa kituko. Sasa leo nataka unionyeshe kama ni miujiza, basi leo niione mimi hapa hapa, sio mambo mengine. Kila siku na Asma. Mzee Mdiba.
Huu ndiye anakusumbua nafsi yako. Sasa sikia we mzee, kuanzia leo hii ninayoongea hapa iwe mwanzo na mwisho kumsumbua bibi yangu na kumtisha. Ukiendelea kama unavyowaambia watu halichwi, basi wewe asubuhi haifiki. Nitakuonyesha. Unakaonaje hapa mchezo? Tukaendeleze.
Udumu ushirika wetu.
Udumu.
Udumu umoja wetu.
Udumu.
Ndugu zangu, washirika wenzangu, mimi nimewaiteni hapa leo hii kuja kuwaeleza mambo ya kutaka kuongezewa nguvu.
Sawa.
Kwa sababu kuna kijana mimi nilikuwa ninamtia adabu. Nilikuwa namtia adabu kwa sababu ni jeuri. Lakini kuna sijui nimwite mganga au namna gani. Kuna kabinti kadogo dogo hivi ako ni jeuri sana. Kila nikimtia adabu yule kijana, yeye anamuopoa. Kila nikimtia adabu, yeye anamuopoa. Na huyo binti ni hatari. Wakati wa usiku yeye anakuwa ana nguvu za ajabu, lakini mchana nguvu zake zinapungua. Mnanisikia?
Ndio.
Ninachotaka tufanye kwa pamoja ni kwamba yule kitabidi tumpige mchana.
Ndio.
Mchana jua la waka, bila uoga, bila aibu, bila huruma.
Ndio. Ndio kabisa.
Nataka ajue kama kijiji hiki kina watu madhubuti, sio yeye anakuja leta leta mchezo mchezo. Tumeelewana?
Ndio.
Mmenisikia?
Ndio.
Udumu ushirika wetu.
Udumu.
Ndio, na utaendelea kudumu daima. Kwa hiyo leo kama Toka hapa tutakuwa na shughuli nyingine, ama tutakwenda nyumbani tu kulala, haina tatizo. Ila kesho kuanzia saa 5 ya mchana itabidi kazi ianze kufanyika. Tuhakikishe tumemteketeza. Sawa. Asanteni sana kwa kuja na kunisikiliza na kukubaliana kwamba nini kitafanyika. Asanteni sana.
Mko salama, mnaweza kurudi kwenye familia zenu.